Manabii na Wafalme ni kitabu kilichoandikwa na mwandishi mashuhuri Ellen G. White. Kimejaa historia na mapito mbalimbali ya wafalme na manabii mbalimbali ambao waliwahi kuinuka katika dunia hii.
Take up thy cross and follow me.
Uzoefu wao katika maisha ya kimwili na ya kiroho umeelezewa vyema katika kitabu hiki. Ungana pamoja nami katika kukipitia kitabu hiki cha Manabii na Wafalme na Wafalme na Wafalme na Wafalme.
I heard my master say, I gave my life to ransom thee. Surrender your all today.
Sura ya 8. Uasi wa kitaifa waleta maangamizi ya kitaifa. Tangu wakati wa kifo cha Yeroboamu mpaka kutokea kwa nabii Eliya mbele ya Ahabu, Waisraeli walikuwa wakididimia kiroho mfululizo, wakitawaliwa na wafalme wasiomcha Mungu ambao walikubali kuingiza ibada ya sanamu katika nchi. Watu wengi sana walizama maovuni, wala hawakutambua wajibu wao kwa Mungu wao tena, maana walikuwa wameambatana na ibada za sanamu. Nadabu mwana wa Yeroboamu alitawala juu ya Israeli miezi michache tu. Maisha yake maovu yalikomeshwa na njama iliyoongozwa na Baasha, mmoja wa majemedari wake ambao walimuua. Baasha alishika utawala. Nadabu aliuawa pamoja na jamaa yote ya Yeroboamu. Hakumwachia Yeroboamu mwenye pumzi yeyote, hata alipomharibu sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa mtumishi wake Ahiya Mshiloni, kwa sababu ya makosa yake Yeroboamu aliyoyakosa, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli. Wafalme wa Kwanza 15:29-30. Hivyo ndivyo nyumba ya Yeroboamu ilivyoangamia. Ibada ya sanamu aliyoingiza katika Israeli iliwapatilizia wote walioandamana naye, na hukumu za mbinguni ziliwaangukia. Walakini hata hivyo, wafalme waliomfuata, yaani Baasha, Ela, Zimri na Omri, kipindi cha miaka 40, wote waliendelea katika njia ya uovu. Muda huo wote wa uovu mkuu katika ufalme wa Israeli, Asa alikuwa akitawala katika ufalme wa Yuda kwa muda wa miaka mingi. Basi Asa akafanya yaliyo mema, yaliyo adili machoni pa Bwana Mungu wake, maana aliziondoa madhabahu za kigeni na mahali mahali pa juu, akazivunja nguzo, akayakatakata maashera, akawaamuru Yuda wamtafute Bwana Mungu wa baba zao na kuzitenda torati na amri zake. Tena akaondoa kutoka miji yote ya Yuda mahali mahali pa juu na sanamu za juu. Ufalme ukastarehe mbele zake Bwana. Imani ya Asa ilijaribiwa vikali sana wakati Zera Mkushi alipotoka juu yao, mwenye jeshi elfu elfu na magari 300. Katika msukosuko huu, Asa hakutumainia miji yenye ngome madhubuti iliyomo katika ufalme wake, wala hakutumainia watu mashujaa waliokuwa katika jeshi lake. Tumaini la mfalme Asa lilikuwa kwa Yehova, Bwana wa majeshi, ambaye kwa jina lake ukombozi uliwatokea Waisraeli wa kale. Baada ya kuwapanga askari wake vitani, aliutafuta msaada wa Bwana Mungu. Majeshi ya adui sasa yakamkabili uso kwa uso. Wakati huo ulikuwa wajaribu kali kwa wale waliomtumikia Mungu. Je, walikuwa wameungama kila dhambi? Je, watu wote wa Yuda walikuwa wakimtumainia Mungu kwa kweli?
Mawazo na maswali ya jinsi hii yalikuwamo mioyoni mwa viongozi. Kwa kuonekana kibinadamu, jeshi hili la Misri lilifagilia mbali kila kitu kinachosimama mbele yake. Lakini wakati wa amani, Asa hakustarehe na kujiburudisha kwa anasa. Alikuwa amejitayarisha kwa matukio yoyote ya ghafla. Alikuwa na jeshi lililojiandaa vyema kwa vita. Alikuwa amefanya bidii kuwashauri watu wake wawe na amani na Mungu. Na sasa, ingawa jeshi lake lilikuwa dogo kwa kulinganisha na jeshi la adui zake, imani yake kwa Mungu anayemtumaini haikupungua kitu. Kwa kuwa mfalme alipatana na Mungu na kuafikiana vyema wakati wa amani, aliweza sasa kumwegemea wakati huu wa matatizo. Maombi yake aliyoyaomba yanaonyesha kwamba alijuana na Mungu vizuri. Maana aliomba akisema, Bwana, hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia. Kati yake yeye aliye hodari na yeye asiye na nguvu, utusaidie e Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii kubwa hii. E Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu, asikushinde mwanadamu. Sala iliyoombwa na Asa inafaa sana kwa kila Mkristo aombe. Tunapigana si juu ya damu na nyama, ila tunashindana na falme na mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika mashindano ya maisha, hatuna budi kupambana na majeshi maovu ambayo ni wajumbe wa Ibilisi waliojipanga tayari kushindana na haki. Tumaini letu halimo katika mwanadamu, bali limo katika Mungu aliye hai, ambaye akiungana na juhudi za kibinadamu tutafaulu na kuleta utukufu kwa jina lake. Tukijivika silaha za haki yake, tutafaulu katika mashindano na kila adui. Imani ya Mfalme Asa ilipata thawabu. Basi Bwana akawapiga Wakushi mbele ya Asa na mbele ya Yuda, na Wakushi wakakimbia. Asa na watu waliokuwa pamoja naye wakawafuata mpaka Gerari, nao wengi wakaanguka Wakushi hata wasiweze kupona, kwa sababu waliangamizwa mbele za Bwana Mungu na mbele ya jeshi lake. Wakati washindaji wa Yuda na Benjamin walipokuwa wakirudi Yerusalemu, ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Obedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benjamin, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 14 fungu la kwanza hadi la 7. Baada ya kutiwa moyo kwa maneno haya, Mfalme Asa alianza matengenezo mengi katika Yuda mara moja. Akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benjamini, na katika miji aliyoitwaa milimani mwa Efraim. Akaifanyiza tena madhabahu ya Bwana iliyokuwako mbele ya ukumbi wa Bwana. Akakusanya Yuda wote na Benjamini na hao wageni waliokaa kwao, wa Efraim na wa Manase na wa Simeoni, kwa kuwa walimwangukia wengi katika Israeli, walipoona kwamba Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye. Basi wakakusanyika huko Yerusalemu mwezi wa tatu katika mwaka wa 15 wa kumiliki kwake Asa. Wakamchinjia Bwana siku ile hata nyara walizozileta, dhabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote. Naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote. Habari ya uaminifu wa Mfalme Asa wa muda mrefu na ushirikiano wake na Mungu ulichafuliwa na makosa aliyoyafanya wakati aliposhindwa kutia tumaini lake kamili kwa Mungu. Wakati fulani mfalme wa Israeli aliposhambulia Yuda na kuteka Rama, mji wenye boma madhubuti uliokuwa mbali na Yerusalemu kiasi cha maili 5, Mfalme Asa alitafuta msaada wa wokovu kwa njia ya kuungana na Beni-Hadadi mfalme wa Shamu. Kosa hili la kutomtumainia Mungu wakati wa shida lilikemewa na Nabii Hanani aliyemtokea Mfalme Asa akiwa na ujumbe huu: kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu wala hukumtegemea Bwana Mungu wako, kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako. Je, hao Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno, wenye magari na wapanda farasi wengi sana? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana, aliwatia mkononi mwake. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Badala ya kujinyenyekeza mbele ya Mungu kwa ajili ya kosa hilo, Asa akamkasirikia mwonaji, akamtia nyumbani mwa mkatale, maana amemghadhibikia kwa sababu ya neno hilo. Na Asa akawaonea baadhi ya watu wakati ule ule. Katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake, Mfalme Asa akashikwa na ugonjwa wa miguu. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali alitafuta waganga. Mfalme akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki kwake. Yehoshafati mwanawe akamiliki mahali pake. Miaka miwili kabla ya kufa kwake Asa, Ahabu alianza kumiliki katika ufalme wa Israeli. Tangu mwanzo wa kumiliki kwake, uasi wa kutisha ulionekana dhahiri. Baba yake Omri aliyeujenga mji wa Samaria akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, akatenda maovu kuliko wote waliomtangulia. Dhambi ya Ahabu ilikuwa kubwa mno. Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Akafanya kama ingali kuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati. Hakutosheka kufuata ibada ya sanamu iliyoanzishwa huko Betheli na Dani, lakini kwa ushupavu wake akawaingiza watu wote katika ushenzi mzito mno kwa njia ya kuifuta ibada halali ya Mungu na kusimamisha ibada ya Baali. Ahabu aliingiza ibada hii ya Baali kutoka kwa Yezebeli binti Ethbaal mfalme wa Sidoni, aliyemuoa na kufuata miungu yake ya Baali. Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Wafalme wa Kwanza 16:31 na 32. Si kwamba Ahabu aliingiza ibada ya Baali huko Samaria, mji mkuu wa serikali peke yake, bali kwa kufuata maongozi ya Yezebeli mkewe, alijenga madhabahu nyingi huko na huko katika mahali pa juu, ambapo wote waliohusika na ibada hiyo waliendesha mpaka Waisraeli wote wakashawishika kufuata ibada ya Baali. Lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea. Akachukiza mno kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote walioyafanya Waamori, Bwana aliowafukuza mbele ya wana wa Israeli. Ahabu alikuwa mfisadi sana. Alipounganika na mwanamke mwovu ambaye alikuwa na tabia mbovu, wakaoana. Jambo hilo halikumletea hatari yeye mwenyewe tu, bali liliangamiza taifa zima pia. Akiwa hakuwa na msimamo thabiti wala hakufuata kanuni bora, aliyumbishwa yumbishwa na mkewe Yezebel aliyekuwa na tabia shupavu ya ukaidi. Hali yake ya kujipendeza haikuweza kufurahia mipango ya Mungu kwa taifa la Israeli, wala mwenyewe hakuweza kuona wajibu wake kama kiongozi kwa taifa teule. Chini ya uongozi wa Ahabu wenye kupoozesha, Waisraeli walitanga mbali sana na Mungu, wakaharibika kabisa mbele za Mungu. Kwa muda wa miaka mingi sana walikuwa gizani, wala hofu ya Mungu haikuwamo ndani yao, hata ikaonekana kuwa hakuna mtu athubutuye kusimama mbele yao na kupinga njia zao za uovu. Giza la uasi mkuu lilifunikiza nchi nzima. Sanamu za Baali na Ashtoreth zilikuwa zimeenezwa kila mahali. Mahekalu ya kuabudia sanamu ambazo ni kazi za mikono ya wanadamu yalijaa tele nchini. Hewa ilijaa miosho ya makafara yaliyokuwa yakitolewa kwa sanamu za uongo na miungu ya uongo. Vilimani na mabondeni palikuwa na makelele ya kilevi yaliyokuwa yakitoka kwa makuhani waliokuwa wakitoa kafara zao kwa jua na mwezi na nyota. Kwa njia ya Yezebeli na makuhani wake wapotovu, watu walifundishwa kwamba sanamu za miungu ambazo zimeenezwa kila mahali nchini zilikuwa miungu yenye uwezo wa kuamuru vitu vya asili ili vitende kazi zao, yaani matetemeko ya nchi, mafuriko na tufani. Baraka zote za mbinguni, yaani mito ya maji itiririkayo taratibu, chemichemi na visima vya maji matulivu, umande na mvua inayorutubisha nchi ili itoe mazao yake. Yote hayo yalielezwa kwamba yalitokea kwa ajili ya huruma za Baali na Ashtoreth badala ya Mungu atupaye mibaraka yake. Watu wakasahau kuwa milima na mabonde, vijito vya maji na chemichemi vilikuwa mikononi mwa Mungu aliye hai, ambaye hutawala jua na mawingu ya mbinguni na uwezo na sheria zote za asili. Mungu alituma maonyo kwa watu waasi hao, mfalme na watu wote, kwa njia ya wajumbe wake waaminifu, lakini maonyo hayo hayakujaliwa hata kidogo. Maelezo yote ya wajumbe wa Mungu yalieleza kwamba Mungu aliye hai ndiye Mungu pekee, na maelezo hayo hayakujaliwa wala kusikilizwa. Hata walipoieleza sheria yake aliyowapa, hawakujali hata kidogo. Watu waliendelea kwenda gizani, walithamini ibada ya sanamu ambayo mfalme na wakuu wote waliifuata. Wakajitoa katika ulevi na uasherati bila kikomo, wakaabudu miungu kwa juhudi kabisa. Katika upumbavu wao wakamkataa Mungu kabisa na ibada yake. Nuru waliomulikiwa na Mungu ilikuwa imezimika na kukawa na giza tupu. Lo, utukufu wa Mungu umefarakana nao. Watu wateule wa Mungu hawajazama maovuni kama hawa. Manabii wa Baali walikuwa 450 na wale manabii wa Ashera 400. Uwezo wa Mungu peke yake unaweza kuwaokoa taifa katika uangamivu. Israel umefarakana na Mungu kwa hiari, lakini hata hivyo, kwa huruma za Mungu bado wangali anawatafuta wapotevu dhambini, na alikuwa tayari kuwatumia nabii mashuhuri kabisa ambaye atawarudisha wengi kwa Mungu wa baba zao.